USiku wa kuamkia leo Ijumaa ya Julai 24, Rais John Magufuli amewaamsha Watanzania kwa taarifa ya masikitiko. Hii si nyingine bali ni kifo cha rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa aliyetwaliwa wakati akipatiwa matibabu jijini Dar es Salaam. Sasa kutokana na wadhifa wake akitawala Tanzania kwa miaka 10 kutoka mwaka 1995 hadi mwaka 2005, Daily News Digital inakuletea historia ya gwiji huyu. Rais Benjamin Mkapa alizaliwa huko Ndanda, Mtwara mnamo Novemba 12 mwaka 1938. Mkapa aliwahi kufundishwa na Mwalimu Julius Nyerere St. Francis College mnamo mwaka 1955, kwa sasa ikifahamika kama Pugu Sekondari iliyoko jijini Dar es Salaam. Lakini muda mfupi baadaye Mwalimu Nyerere alijiuzuru na kuingia katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika wakati huo. Baada ya hapo marehemu Mkapa alijiunga na Chuo Kikuu cha Makerere na baada ya kuhitimu alikwenda kuanza kazi kama ofisa wilayani Dodoma mnamo mwaka 1962. Agosti mwaka 1962 alikwenda Columbia University kusomea kozi ya uhusiano wa kimataifa na ni kupitia kozi hiyo ambayo ilimpa fursa ya kufanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje kama ofisa. Hapa ndipo alipoanza kufanya kazi kwa karibu na Mwalimu na majukumu yake makubwa yalikuwa ni kuweka kumbukumbu za mkutano wakati wa Mwalimu au waziri wakati huo alipotembelewa na mgeni kutoka nje. Aidha, Mkapa alifanya kazi ya kusoma habari Radio Tanzania na hii ni kutokana na umahiri wake wa kujua vizuri Kiingereza. Akizungumzia historia yake, Mkapa alinukuliwa akisema, jioni moja baada ya kusoma habari nilipewa taarifa kuwa nilikuwa nahitajika na Mwalimu nyumbani kwake Msasani, na nilipofika Mwalimu aliniambia kuwa alitaka niwe mhariri wa gazeti la chama The Nationality. Baada ya Mkapa kusema kuwa hakuna tabu isipokuwa hakuwa na uzoefu wa magazeti, Mwalimu alimwambia kuwa atamfanyia mpango wa kwenda Uingereza kujifunza. Mwalimu alitekeleza hilo na Mkapa alienda Uingereza kujifunza zaidi katika eneo hilo. Baada ya kutoka Uingereza, aliajiriwa kama mhariri wa The Nationality na Mwalimu mwenyewe akiwa mhariri mkuu, yani editor in chief. Kupitia gazeti hilo, Mwalimu akisaidiana na Mkapa waliweza kueneza siasa na itikadi ya chama cha TANU. Baadaye Nationality na The Standard yaliungana na kuwa Daily News, ambalo Mkapa alikuwa mhariri wake mkuu wa kwanza Aprili mwaka 1972. Baadaye mwaka huo wa 1972 Mwalimu alimteua kuwa mwandishi wake binafsi na anasema ilimbidi amfuate Butiama kuanza kazi kwa kuwa alikuwa likizo huko wakati akifanya uteuzi. Hii ni kazi ambayo aliifanya kwa muda wa miaka 2. Mwaka 1974 shirika la habari la taifa Shihata lilianzishwa na Mkapa aliteuliwa kuwa mtendaji mkuu kwa miaka 2. Hata hivyo, Mkapa alidumu kwa nafasi hiyo kwa kipindi cha takriban miaka 2 tu, kwani mnamo Oktoba mwaka 1976 aliteuliwa kuwa balozi Nigeria na baadaye kuwa waziri wa mambo ya nje Februari mwaka 1977. Hapo ndipo safari yake ya kisiasa ilipoanza rasmi, kwani mwaka 1977 aliteuliwa kuwa mbunge kupitia ushirika na mwaka 1985 alisimama kugombea ubunge wa jimbo la Nanyumbu na pia mwaka 1990 alitetea kiti chake. Mwaka 1995 hakugombea ubunge kwani aliteuliwa na CCM kugombea urais. Anasema Mwalimu alimtegemea sana na kwamba kati ya mwaka 1976 hadi mwaka 1985 wakati wa Mwalimu anastaafu alifanya kazi sehemu mbalimbali ikiwemo Nigeria mwaka 1976, Canada mwaka 1982, Marekani mwaka 1983 hadi mwaka 1984. Alikuwa waziri wa mambo ya nje mara mbili mwaka 1977 hadi mwaka 1980 na pia mwaka 1984 hadi mwaka 1990 na pia kama waziri wa habari na utamaduni mwaka 1980 hadi mwaka 1982. Katika utawala wa Rais Alhaji Hassan Mwinyi aliendelea kuwa waziri wa mambo ya nje kabla ya kuwa waziri wa habari utangazaji mwaka 1990 hadi mwaka 1992 na baadaye waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu mwaka 1992 hadi mwaka 1995. Mkapa anaeleza kuwa baada ya kipindi cha Mwinyi kufika ukingoni, aliona baadhi ya watu waliokuwa wametangaza nia kuwa hawatoshi na kwamba angeweza mwenyewe kupokea kijiti.
Baada ya kushauriana na mkewe na kuungwa mkono, ilibidi amtumie ujumbe Mwalimu na kumweleza kuwa anataka kugombea urais, na baadaye alikutana naye na kumweleza sababu zake za kufanya hivyo. Mkapa alipata ridhaa ya kuongoza nchi mnamo mwaka 1995 na kumshinda mpinzani wake wa karibu wakati huo Augustine Lyatonga Mrema aliyepeperusha bendera ya urais kupitia NCCR Mageuzi, na alifanikiwa kutetea nafasi yake mwaka 2000 na kufanikiwa kuachia kiti mwaka 2005. Katika utawala wake, Mkapa anazungumzia suala la ubinafsishaji na jinsi Mwalimu hakupenda hasa uuzwaji wa NBC, na anatetea kuwa Mwalimu baada ya kueleweshwa alielewa na hakuwa na neno na ubinafsishwaji wa NBC hasa baada ya kuundwa NMB, na anaendelea kusema kuwa ubinafsishwaji wa mashirika ya umma ulikuwa wa lazima na hakukuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuyapiga mnada wa jumla. Mwalimu pia alifurahia misamaha ya madeni kutoka Paris Club ambayo ilianzishwa wakati wa Mkapa, na anasema wakati akiwa kitandani katika hospitali huko London, Mkapa alimpigia simu na kumwambia nchi ilivyosamehewa baadhi ya madeni, na anasema ndiyo simu ya mwisho kwa Mwalimu kabla ya kuaga dunia na kwamba alifurahia sana. Kuhusu mahusiano ya kimataifa pamoja na IMF na Benki ya Dunia, anasema alifanya vizuri sana, na kwa kuwa alikuwa na mahusiano ya karibu ya kikazi na viongozi wa taasisi hizo kiasi kwamba mwaka 2001 Horst Köhler na James Wolfensohn walifanya mkutano wa wakuu wa nchi za ukanda huu hapa Tanzania. Pia waliendelea kufadhili miradi mikubwa kama barabara. Mkapa alifanikisha kuunda mamlaka za serikali kama TRA, wakala za serikali kama TANROADS, taasisi za udhibiti, taasisi za mifuko ya kuinua wananchi kama Mkukuta, Mkurabita na kadhalika. Pamoja na mafanikio, Mkapa anasema kuna baadhi ya mambo hayakwenda vizuri katika utawala wake ikiwemo mauaji ya Zanzibar pamoja na wizi wa EPA. Huyu ndiye Mkapa, pumzika kwa amani. Hakika, hakika taifa litakumbuka na kuimba mema na mazuri yako daima.